لله الذي وكفى بالله شهيدا. الحمد لله رب العالمين يا رب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أحبة في الله، أن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمن، ولا تؤمن حتى تحاب، أولا ودلكم إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم وهو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wapenzi waumini, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awalan naihusia nafsi yangu nanyi nikiwahusieni daiman abadan kuwa tayari na kuyafuata yale yote aliyokuja nayo kipenzi wa umma, naye si mwingine Habibina Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli Rasuli sallallahu alayhi wasallam azungumza asema, ikiwa mtu atakufanyia wema ukawa hauna lolote lile la kumlipa, basi yatosheleza kumwombea dua. Na sisi tukiombea dua maimamu zetu, mashekhe zetu, Allah tabaraka wa taala awajalie na awape baraka katika dunia hii, na iwe ni asbabu ya tiketi ya kuingiza katika janna. Na tukimwomba Allah jalla fi'ala awajalie kila hatua watakaoipiga iwe ni asbabu ya kuwa nyepesi na Allah tabaraka wa taala kuwarahisishia. Mama zangu, qadara Allahu wama shaa fa'ala, kila jambo linalotokea kwa dunia huwa inakuwa ni qadar Allah tayari kashapanga. Ilikuwa leo tulete mada nyingine kinyume na hii, lakini licha ya sababu sitofahamu zilizopitia zikatupelekeshea tusilete mada hii, walakin mada hii tutakayokuja kuishi nayo, namwomba Allah tabaraka wa taala kwa mimi ambaye ninayezungumza na nyinyi ambao mnanisikia, iwe ni asbabu ya kutubadilisha na kunibadilisha na mimi. Mada yangu ya siku ya leo inazungumzia alama nne za mwanamke mtukufu. Alama nne za mwanamke mtukufu. Bila shaka kila kiumbe ambacho Allah jalla fi'ala alichokiumba kwa dunia hii, kila mmoja ataka utukufu. Ukawa na mume, mume ataka utukufu. Ukawa wewe mwanamke, hata mwenyewe ataka utukufu. Na hakuna kwa ulimwengu huyu anayetaka utukufu mkubwa kama mfano mwanamke. Na naposema neno utukufu, bimaana ni darja. Neno utukufu ni darja, heshima, cheo. Hakuna ambaye akataa cheo, hakuna ambaye hapendi atukuzwe, apende asifiwe, apende aonekane kuwa ni bora kuliko wengine. Hakuna. Sote twatamani, sote twapenda. Lakini moja miongoni mwa alama hizi nne za kumuonyesha, za kumfahamisha ya kuwa mwanamke ni mtukufu, ikiwa atakuwa na hizi alama nne. Kinyume chake, ukawa wewe uko mzuri wa design gani, sijui umekwenda saluni wakakupaka makeup, sijui nini, ukafanya nini, ukajiremba vipi, walakini ukawa wewe hauna hizi alama nne, wewe hauna utukufu na kama huwezi kupata utukufu. Ndugu zanguni, jambo la kwanza ambalo kila Muislamu Ambaye ni dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, bibi wa Kiislamu, atakikana kuwa na utukufu, atakikana kuwa na daraja, atakikana kuwa yeye aonekane kuwa yeye ni smart kuliko wote. Jambo la kwanza ni heshima. Ukawa na heshima, basi wewe utakuwa na utukufu. Mimi nina tabia kila ninapotoa darsa lazima nitoe kisa. Asema siku moja al-Imam Bukhari, mwanachuoni mkubwa huyu, siku moja alikuwa kwenye meli. Imam al-Bukhari alipokuwa kwenye meli yake, ghafla kwenye meli ile watu wote waliokuwa kwenye meli ile wote wanamfahamu kuwa yeye ni mwanachuoni mkubwa wa dini. Alikuwa kwenye meli ile ana mkoba ambao ndanimo kulikuwa dirham 100 au milioni 100 au dola 100. Ghafla kwenye meli ile kukawa jamaa mmoja akajitokeza, akenda kakaa pembe kando au pembezoni na Al-Imam al-Bukhari. Yule jamaa akawa mchapakazi, anamhudumia, kwa lugha nyingine anajisemba, bi maana anakuwa karibu naye ili tu atake kufika kwa malengo yake. Ghafla imamu alipomwona jamaa yule anavyomhudumia, anamjali, ni mkarimu, ni mchapakazi, wakadhalika wakadhalika, imamu akatokea kumpenda, akasema bila shaka mtu huyu ni mtu mzuri. Baada ya kuona vile, imamu akajikuta ampatia siri, amwambia mimi kwenye mkoba wangu hii kuna dirham, pesa nyingi. Jamaa yule aliposikia idadi ya pesa zile akashtuka, akashangaa, akamtazama kwanza namna alivyokuwa Imam Bukhari na jinsi alivyomuelezea kwa pesa zile, akaona tofauti. Meli ikaenda mpaka ikafika usiku. Ilipofika kwa usiku, ikabidi watu wote waliokupatikana kwenye meli lazima wote wapate kupumzika, maana wote walale. Ikabidi wakalala. Baada ya kulala usiku, wakasikia kilio, mtu alia sana. Ghafla wakaulizana, hiki kilio cha wapi? Ghafla walinzi wa meli ile wakenda, walipofanya research wakagundua kuwa ni mmoja miongoni mwa wale mateja waliokuwa nao au abiria waliokuwa nao wamelia. Kenda wakamuuliza, kulikoni, shida gani iliyokukuta? Jamaa yule analia, anamwambia kulikoni, mbona nini shida? Jamaa ndo anaendelea analia analia. Akamwambia, mbona unatushtua, tunapokuuliza ndo wazidi kulia. Akamwambia, ni afadhali mimi ningelikufa kuliko kulia. Subhanallah, kulikoni, mbona tujakuelewa? Asema afadhali mimi kulia kwangu, afadhali kufa kuliko kulia, maana mimi tayari kishakwisha. Vipi tena wewe kishakwisha wakati wewe mzima? Asema mimi niliibiwa mkoba wa pesa wa dirham 100 humu kwenye meli, na simfahamu aliyeniiba, nalia pesa hizi nyingi kabisa, na sina sehemu zile nitakazozitoa. Mwizi yuko humu humu, wameniiba. Nakumbukeni kwenye msafara aliyekuwa na begi tu ya pesa nyingi ni al-Imam al-Bukhari. Ghafla baada ya imamu kusikia kunatoka oda kwa kiongozi wa meli kuwa kila aliyokuwa kwenye meli wapate kumsachi, wamsope, na atakayegundulia kuwa yeye ana dirham zile basi atashikwa na atapewa adhabu. Imamu akaona bila shaka kwenye meli ile moja anaheshimika, watu wote wanamjua kwa sababu ni mwanadini, afahamika na vitabu vingi anavyo kavitoa, watu wanamheshimu vile. Akaona la, heshima yangu hapa inaenda kuondoka, na watu wote waliokuwa humu ndani wananifahamu mimi namna nilivyo, nifanye nini? Imam al-Bukhari akenda akachukua ile kitita cha pesa kilichokuwa ndani ya ile begi, akaenda pesa zile zote akazimwanga kwenye bahari. Baada ya kufikiriwa kwenda kusearch, wakagundua shakoshi haina kitu. Jamaa yule akashtuka, akashangaa. Alipofikia kama huyu ni mtu wa aina gani?
Mpaka asubuhi ikapambazuka. Ikabidi jamaa yule ambaye alielia na kujililisha kuwa yeye ndo kaibiwa, akamfata Imam Bukhari akamwambia, wallahi toka mimi nilikuwa tapeli, nilikuta leo mimi nilikutanana na mtu anayenizidia utapeli. Mimi miaka 12 na kazi yangu kuwaibia watu, lakini leo mimi nilikutanana na tapeli maarufu mzima mkubwa kuliko mimi. Akamwambia, mbona sijakuelewa? Akamwambia, mimi kazi yangu ni kuibia tu watu, lakini leo niligundua kuwa kuna watu wananishinda maarifa ya kuiba. Akamwambia, kulikoni? Akamwambia, mimi nimeeti kwa kulia min ajili ili ugundulike kwa meli ile kwa wewe ni mwizi, na ili heshima yako ifanye nini? Iteremke. Kwa hiyo nikafanya vile, lakini sijapata kumuona mtu mjanja kama mfano wako. Wallahi wewe ni mjanja, na kuanzia leo mimi siibi tena. Ataka nini? Kumdhalilisha al-Imam al-Bukhari. Ni kama mfano, mimi na imani bado hamjanifahamu, hamjanielewa. Hebu chukua mfano, mko kwenye basi moja, mfano na rais wa Burundi. Baada ya kuwa kwa rais ya Burundi, nyote ambao mliokuwa kwenye bisi ile au kwenye basi ile, hakuna asiyemfahamu, nyote mwamfahamu na nyote mwajua rais ana heshima kubwa, au sio? Hata wakati mwingine akiingia kwenye ile kipandwa, nyote mtakuwa kimya uoga, kwa sababu kuna mtu mwenye heshima yake, yuko na heshima kubwa, kwa hakuna hata atakayezungumza, atakuwa kimya kwa kuhofia huenda asionekani mbele ya rais mtoto mbaya. Kwa hiyo ndio kama mfano wa Imam al-Bukhari. Imam Bukhari alikuwa ni mtu maarufu, kwa hiyo alipokuwa amepanda kwenye meli ile, wote waliokuwa kwenye meli ile wote walikuwa wakimfahamu. Tazama, baada ya pale akajitokeza mtu akaja mbele yake ili ataka kumdhoofisha. Ndugu zanguni, katika kisa hichi twapata kuwa atakayetaka au yule wa karibu yako ndiye atakayekuangusha. Anayekuangusha huwa hatokei mbali, huwa anatoka kwa pale karibu yako. Kumbe ndugu zanguni, hata na yule ambaye anayetaka kuvunja heshima yako kamwe hatoki mbali, anakuwa ni mtu wa karibu yako. Tazama, sema alama nne ndizo zitakazompatia mwanamke utukufu, heshima. Heshima si kuonekana tu kuwa mzuri ndio kuwa na heshima, si kuonekana wewe wavaa hijabu kila mara wavaa niqabu ndio kuwa na heshima. La, kuwa na heshima ni kule kulinda heshima yako. Tazama, Allah jalla fi'ala aeleza katika suratul Isra aya yake ya 70, Allah anasema hakika tumewatukuza wanaadamu, hakika sisi wanaadamu Allah jalla fi'ala ametutukuza. Kwa nini Allah ametutukuza? Kwa sababu sisi tukaitwa kwanza umma bora kwa sababu ya mambo mawili: moja, tuamrisha mema; pili, tukataza mabaya. Ndugu zanguni, tazama heshima tuliyokuwa nayo. Tazama Allah jalla fi'ala katika Qur'ani inamsimulia asema kuwa wakati Allah alipotaka kuumba Ibn Adam aliwaambia malaika, akamwambia mimi nataka kumuumba mwanadamu. Malaika walimjibu wakamwambia, ya Rabbi, wataka kuleta kiumbe ambacho kitakachokuja kuleta ufisadi kwa dunia. Allah akamwambia, mimi nina elimu au mimi ninakifanya kile msichokijua. Tazama utukufu wa mwanadamu uko wapi, au utukufu wa mwanamke uko wapi? Na hapa wengi subhanallah, wajua wengi utawakuta heshima zao wamezivua, lakini adai ataka heshima wakati mwenyewe hana heshima. Vipi wewe udai heshima lakini wakati mwingine huna heshima? Huwezi kujipa au huwezi kupewa heshima kabla wewe hujajipa heshima. Tazama Allah jalla fi'ala, tazama Allah jalla fi'ala katika suratul Ahzab asimlia, asema kuwa Allah akiwaambia wanawake watakapokuwa wataka kuzungumza wailinde heshima. Bimaana hata kwenye kuzungumza kuna heshima. Leo tazama kinyume na watoto wa kileo, unakuta binti kijana ana heshima kwa kauli, amjibizie mama yake mzazi wake kauli kana kwamba amjibizia binamu yake. Heshima kupotea na utukufu wapotea. Lakini tukiwa sisi twataka heshima zidi ya utukufu, ni sisi tuwe na heshima zidi ili tupate utukufu. Ikhwani, wallahi tazama mwanachuoni mkubwa Ibn Kathir azungumza maneno, asema hivi: Sema katika aya hii ilipoteremka katika Suratul Ahzab aya yake ya 32, pale ambapo Allah jalla fi'ala alipozungumza, msilegezi sauti zenu wakati mtakapokuwa ni mwenye kuzungumza. Hapa kusudio imekusudia na wanawake, mtakapokuwa mnazungumza na wanaume msilegezi sauti zenu, huenda ile sauti ikawa ni fitna kwao. Kwa aeleza sasa al-Imam Ibn Kathir rahimahullah asema aya hii imemwamrisha mwanamke kuwa na heshima katika mazungumzo, katika maneno. Ndugu zanguni, wallahi ile kukosa kwa heshima hata baraka za Allah ni kukosa. Tazama Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa na heshima dhidi ya watoto wadogo. Mtume alikuwa akiwaheshimu hata watoto wadogo, lakini leo sisi unamkuta bibi kizee au baba wa Kiislamu ataka kila siku anapokutanana na watu yeye ndo asalimiwe. Si heshima hiyo, si adabu hiyo. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaheshimu wadogo, lakini sisi heshima hakuna. Kisha mtu anadai mbona watoto zangu mimi hawanipi heshima? Ukataka heshima, jipe heshima ili watoto zako wakupe heshima. Lakini ukawa wewe huna heshima, kama hata kizazi chako hakitokuwa na heshima. Ndugu zanguni, sikitiko kubwa ni kule ambapo sisi tutakapokataa kuilinda heshima. Wallahi, aeleza mambo atakayompatia mwanamke heshima ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, mwanamke ukitaka heshima yanapatikana katika mambo matatu. Ya kwanza ni kwenye mavazi. Ukawa wewe unavaa chokora chokora, wewe kamwe hatakuwa na imani gani, hautopewa heshima. Na Allah jalla fi'ala aeleza katika Qur'ani akimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ewe mtume, qul azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minina yudnina alayhin min jalalibihinna. Amwambia ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie wake zako, watoto zako wa kike na Waislamu waaminifu watakapotaka kutoka kwa majumba kwao, watakapotaka kutoka kwenda sokoni, dukani, sijui wapi, wajimiminishie jilbabi zao, hijabu zao. Lakini tukasahau kuwa kujiheshimu si tu kwa kauli, hata kimavazi. Na hapa inapatikana kuwa sisi baadhi ya wakina mama, baadhi ya wanawake wamepoteza heshima yao kwa kuvaa. Mtu yuko tayari kuvaa vibaya, apita barabarani, wala si haya, aibu hakuna, apita barabarani, lakini akasahau kuwa kila mu'min atembea na malaika wawili. Kuna wale malaika wanaoandika mazuri na kuna wale malaika wanaoandika mabaya, lakini akasahau kuwa na yale ambaye anayoyafanya na kuwa Allah jalla fi'ala atakayekuja kumuuliza. Ikhwan, mama zangu, heshima ni kitu muhimu sana. Tazama watoto wa Nabiyullah Shuaib, wakati Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam tayari kakimbizwa, anakimbizwa akaelekea katika mji jirani wa ule mji. Alipofika akakutanana na mabinti wawili. Riwaya nyingine aeleza kuwa ilikuwa ni watoto wa Nabiyullah Shuaib. Wale watoto walipokwenda kwa baba, wakamwambia, baba, tulikutanana na kijana mpole, kijana mtaratibu, kijana mzuri, kijana na sifa kadha kadha wa kadha, kwa hiyo twataka umpatie kazi. Kisa kirefu, baba akamwambia, nahitaji kwendeni mumuite. Ilikuwa mabinti wawili, ikabidi baba amtume mmoja. Wanaeleza kuwa wale wabinti wa Nabiyullah Shuaib walikuwa na aibu sana. Kwa baba alipomtuma mmoja kwenda kumuita Nabiyullah Musa, ule mmoja alipofikia kwa Nabiyullah Musa ikamshinda kutoa kauli, maneno, kwa kumwambia baba anakuita. Wakaeleza kuwa akatumia ishara ya mkono kwa kumjuza kuwa baba anamhitajia. Tazama watu walivyolinda heshima zao hata kwa kuzungumza. Lakini leo hii mabinti wa leo yuko tayari Kukutukana, na kwake akaona kuwa ni jambo la kawaida, lakini asijui kuwa anajidhuria heshima yake. Heshima ni kitu muhimu. Ndugu zanguni, sikiliza maneno mazito ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwa kuilinda heshima hata ikakutokea mfano wake kuua inaruhusiwa. Na imani bado hamjanifahamu. Siku moja alikuwa kuna binti mzuri, alikuwa jamaa mmoja kazi yake auza kwenye duka. Ule jamaa alikuwa akimpenda sana binti yule, atamani siku moja aweze kufanya naye tendo la zinaa, lakini binti yule alikuwa na msimamo na alikuwa akimwogopa Allahu jalla fi'ala. Siku moja jamaa yule akaweka nazir nia, akasema insha Allah, ipo siku nitakapopata fursa basi nitaadhimia kwenye kile kitendo. Jamaa akatizama kulia na kushoto, hajatokea mtu. Jamaa akaona hii ndio ile fursa sasa Mwenyezi Mungu amenipa. Wako pamoja na yule binti. Jamaa alipotaka kusogeza mkono kutaka kumkurubia binti yule, na binti akaona la, hapa sasa niko mwenyewe, najua wewe huwezi kupata ujasiri wa kupigana na mwanaume, mwanaume ana nguvu kuliko wewe. Kwa binti akaona la, mimi hapa nataka kuharibishwa maisha, nifanye nini? Nijilinde vipi? Binti akaona pote la pote, sina njia nyingine. Binti akachukua jiwe akamtunuku kwenye kichwa, akampiga jamaa yule akakufa. Mpaka akajipeleka kwa Mtume, akamwambia Mtume, wallahi mimi nimeua, na kuwa kwangu ilikuwa ni kwenye kujitetea. Rasul akashtuka, akamwambia kulikoni, mbona umeua? Akamwambia mimi nimeua kwa kujitetea Mtume, nilikuwa sina possibility. Akamwambia vipi? Akamwambia kijana alitaka kunikurubia ili kutaka kunizini, ili aivunje heshima yangu, na mimi ninachokilinda katika maisha yangu ni heshima. Maana heshima ikidondoka, kamwe heshima haiwezi ikurudi. Kwa na mimi nikaona nitakapovuliwa heshima yangu, kamwe heshima yangu haiwezi kurudi. Kwa hiyo nikaona basi nimue ili kuilinda ile heshima yangu. Mtume akamwambia sadakta, umepatia, kwa sababu umetaka kuiokoa nini? Kumbe hata ukapata na nafasi ya kuua kwa minajili ya kulinda heshima, hapo Uislamu hujakuhukumu umeua kwa kuilinda heshima. Hapa hadithi hii inaileta kwa kuonesha kuwa umuhimu wa kuilinda heshima. Lakini leo wangapi tuko tayari kuilinda heshima yetu? Leo wengine tumetupilia heshima. Mwingine yuko tayari kutembea kichwa wazi akaona ndo kwa maarufu, lakini kule kutembea kwa kichwa wazi ndiko kuharibu heshima. Siku moja mwalimu wa kike yuko kwenye chuo kikubwa asomesha wavulana na wasichana. Wamoja walikuwa wanavaa mijitandio, wengine walikuwa havai. Kwa hiyo siku moja wale ambao walikuwa havai wakamuuliza swali, kwa nini hao wanajitandia mwalimu? Mwalimu siku hiyo hajatoa majibu, akakaa kimya. Mara ya pili wakamuuliza, kwa nini hao wanajitandia, kuna umuhimu gani? Mwalimu akakaa kimya, hajatoa majibu. Siku ya tatu mwalimu akaenda nyumbani, akaenda dukani, akauza pipi aina mbili. Akachukua pipi zile ambazo zilizofungwa kwenye mbele, zimefungwa kwenye ule mkoba wake vizuri, na akaleta zingine ambazo ziko wazi, hazijavalishwa, zipo empty sifuri, hazijavalishwa ile mkoba wake. Ghafla alipofika madras, ikabidi awagawie. Kwa hiyo wanafunzi wote wakachagua ile pipi ambayo iliyofungwa. Ustazi akawauliza au akawaambia, kulikoni, mbona nyote mmechagua kile ambacho mlichokifunga lakini hamjachagua huku? Akamwambia tumehofia wenda vumbi nini nini itakuwa imekurubia, kwa hii kikaja katuzuru. Akamwambia hivi ndio mfano wa yule ambaye alijitandia. Kwa hiyo ikiwa na wale ambao walijitandia kwa kuilinda heshima yao, na wao hawajataka ili wapatwe na nini? Na uchafu. Kumbe ile kujihifadhi kwa mwanamke ni kuilinda heshima yake na kutokutaka ule uchafu mtokee. Ndugu zangu, heshima ni kitu muhimu sana. Ikiwa tutailinda heshima yetu, tutakuwa ni wenye kupatia. Lakini ikiwa heshima itapotea, hata na kauli zetu zitapotea.
Ikiwa tutailinda heshima, kauli zetu zitasikika. Tazama mfano mmoja, waweza kuwa una mipesa hauna heshima, lakini ukatoa kauli ikazaurika. Lakini akawa hana pesa, lakini akawa na heshima, ile heshima yake itamfanya yeye kuwa na hadhi, kuwa na heshima kubwa, kauli yake itasikika. Na hapa ndo watu wengi wajua kuwa akiwa na heshima ndo kupata jeuri. La, wakati mwingine utakuwa na heshima ya uongo na usipewi heshima. Kuna mwingine ajifosi kuwa na heshima ili watu mfano wa Butere nzima wamfahamu kuwa na heshima, lakini ukija kutizama vitendo vyake na heshima zake tofauti na heshima aliyokuwa nayo. Ndugu zanguni, heshima kitu muhimu. Jambo la pili, alama ya pili itakayompatia mwanamke utukufu, Ar-Rasul akasema al-hayau, aibu. Leo aibu zimepotea. Leo mwanaume akiwa na aibu aitwa ni mwanamke. Leo mwanamke akiwa na aibu, wanamke wenzio wanamuona kama yeye ni mshamba. Na tuna msemo au tuna kauli ambayo huwa tunasema aibu zimeshakufa, aibu zimepotelea kwa mganga. Mtu akwambia hivyo, mimi aibu zimeshakwisha toka nilizaliwa, finish, ishakwisha. Lakini akasahau kuwa khalifa watatu ambaye ni Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu aeleza siku moja Mtume Muhammad sallama amekaa nyumbani kwake, ghafla Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akaja nyumbani kwake. Baada ya kuingia kwa nyumba akamkuta Mtume goti zake zote ziko wazi, magoti yako wazi, yuko pamoja na mkewe. Kumbuka Abu Bakr Siddiq ni babake mkwe na nani? Na Mtume. Mtume hajaacha kufunika goti, akabaki vile vile. Akashtuka Abi Aisha, kulikoni? Mbona Mtume hajamsikilia aibu babake mkwe? Mtume akabaki vile vile. Akaingia Umar, ambaye Umar kama ya Mtume, bimaana Mtume amuita nani Umar? Hajasikia aibu, akabaki vile vile. Akaingia Ali mtoto wa ami wake, Mtume hajatoka vile, akabaki vile vile. Alipoingia Uthman ibn Affan, ghafla Mtume kafunika goti yake. Masahaba wakashtuka. Abu Bakar akamuuliza, mbona nilipoingia mimi hujafunika magoti yangu? Mbona alipoingia Umar hujafunika magoti yako? Mbona alipoingia Ali hujafunika magoti yako? Lakini aingia tu Umar, Uthman wafunika. Akamwambia huyu Uthman ibn Affan, hata malaika wanamsikilia aibu, kwa nini mimi mtume wa Mwenyezi Mungu nisimsikilie aibu? Tazama, huyu ni mwanaume alikuwa anasifika na tabia za aibu, lakini leo kinyume chake, mabinti wa leo, vijana wa leo, aibu zimepotea. Kijana yuko tayari kufanya zinaa barabarani, wakati mwingine baba anapita namuona, mama anapita namuona, na mzazi anaona tu ni kitu smart. Kukosekamana kwa aibu ni moja miongoni kwa kuvunja imani. Mtume Muhammad asema alhayau min aliman, aibu ni sehemu ya imani. Ili wewe ufikie kwenye imani, ili wewe uwe na imani, si kusali sana, si kutoa sadaka sana, ili ufikie kwenye daraja za imani. Mtume anasema alhayau min aliman, ni kuwa na aibu. Aibu ndiyo itakayokupelekeshea kukupandisha kwa imani. Ukiwa hauna aibu, lazima zinaa kwako itakuwa ni halali, kuiba itakuwa ni halali, kupora, kusengenya, kuteta, usuta, vyote itakuwa ni halali kwako. Kwa nini hauna aibu? Lakini ukawa na aibu, utakuwa na hofu ya kumteta mtu. Leo kama kuna wambea zaidi ya umbea kama kina baba wamekaa kwenye sijui kwenye vile vijiwe vya kahawa kukodoa macho tu kwa watoto wa watu, wakati mwingine aibu hakuna, kisha anakwambia ana muslim, mimi Muislamu, kumbe kahaba mkubwa huyo. Ndugu zanguni, aibu. Sikiliza maneno mazito Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam aeleza, asema siku moja amekaa pamoja na Asma binti Umar, wamekaa kama wanamke wanapatiana usuto umbea, wanaongea. Ghafla Asma anaeleza, nilipokuwa naongea na Fatima nikaona furaha ikamuondokea ghafla tu, nikamuuliza kulikoni, mbona furaha inakuondokea ghafla tu? Fatima amwambia, wakati tulipokuwa tuongea Kuna fikra imenijia. Akamwambia, fikra gani hiyo? Ambia, wakati tulipokuwa tuongea fikra imenijia, nikakumbuka wakati mimi nitakapokuwa tayari nimeshakufa, wataniweka kwenye sanda, na kwa msiba wangu wa vijana watakuwepo, wazee watakuwepo, watu aina mbalimbali watakuwepo kwenye msiba wangu. Kwa hiyo mimi nasikia aibu wakati nitapokuwa kwenye sanda, mwili wangu utapata kuonekana na wanaume. Sijui kwa mnanifahamu. Narudi, asikia aibu wakati atakapokufa mwili wake utapata kuonekana na wanaume. Hizi ni aibu gani alizokuwa nazo za kiasi gani? Lakini sisi aibu hakuna. Wakati mwingine mzazi amsapoti mwanaye kufanya maasi, amwambia mwanangu, mjini shule, ukikaa hiyo za aibu aibu zako hutotoka nyumbani. Na hii imetokea hapa kwenu Buterere, mwanamke kaolewa kwa sababu ya iPhone, kaolewa Jumapili, Jumapili nyingine kashapewa talaka. Nini? Aibu hakuna, hakuna aibu tena. Mama yuko tayari kuletewa chakula cha haramu, ta wakati mwingine anamfosi mwanaye kwenda kwa Juma atuletee. Kama haupati fursa utapata nyingine wapi? Ndio mama huyo anamuhimiza mwanaye. Kwa sababu gani? Hakuna aibu. Lakini tukiwa na aibu hatutomuasi Allahu jalla fi'ala. Nahitimisha muhadhara wangu, namalizia muhadhara wangu kwa kusema hivi, ndugu zanguni, kuwa na aibu sio kuonekana kuwa wewe ndio mshamba. Aibu ni sehemu ya imani, aibu ni sehemu ya imani. Lakini sisi imani zetu ziko wapi kwa minajili ya kuilinda aibu? Ndugu zanguni, moja miongoni mwa manufaa ya kuwa na aibu, ukiwa na aibu moja, kwanza utakuwa ni mwenye kuto kumaasi Allahu jalla fi'ala. Athania, jambo la pili, ukawa na mwenye kuwa na aibu, lazima misingi na kisheria ya Kiislamu utaifuatilia. Lakini ikakosekana aibu, lazima vyovyote vile mnavyovijua vya haramu kwako vitakuwa vya halali, kisha vile vya halali utaviona kuwa kwako ni haramu, kwa sababu aibu imepotea. Subhanallah. Mabinti Islam yuko tayari kwenda sebleni, sitting room au bedroom room, ampeleka kijana, wala sisikia aibu, baba yuko pale, mama yuko pale, kwa sababu ya kukosekana kwa aibu. Lakini binti aliyekuwa na imani hawezi kumleta, kwa sababu anaogopa kuwa atakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Ikhwani, mama zangu, ikiwa tutailinda heshima zetu na tukakuwa na aibu, tutakuwa ni watukufu. Lakini kinyume chake cha mambo haya mawili, ikiwa tutakuwa si wenye kuilinda heshima, tutakuwa tumeipoteza. Ndugu zanguni, mwanamke mtukufu katika Uislamu ajengeke na mambo haya mawili, ajengeke na heshima, na katika heshima ya mazungumzo na mavazi ni mwenendo mzuri utakaompelekeshea muumini kumuingiza katika janna. Ima kuwa na aibu ndani ya moyo ni katika vitendo vizuri vitakavyompelekeshea muumini kumuingiza katika pepo. Lakini mwanamke akawa hana heshima, akawa hana haya, basi atambue na afahamu ya kuwa sifa hizi kamwe hatozizipata. Moja miongoni mwa sifa ambazo hawezi kuzipata, wakaeleza kuwa thamani ya ukubwa wa Allah hatoufahamu. Ikiwa wewe hauna heshima, hauna hajau, wewe thamani ya ukubwa wa Allah hutoufahamu. La pili wakasema, ukiwa hauna heshima katika jamii, jamii itakuona kuwa wewe hauna manufaa. La tatu akasema, ulinzi dhidi ya fitna, ili uepukane na fitna, matatizo, majanga, mitihani, misiba, ni wewe kuilinda heshima yako na kuilinda aibu. Nihitimishe kwa kumalizia, Allahu jalla fi'ala awalipe kila la heri, na Allah tabaraka wa taala awarejeshe nyumbani kwa usalama.
Na Allah tabaraka wa taala wajalie kile nilichokizungumza kiwe ni asbabu ya kusikia na kuweza kuyafanyia kazi, na pale ambapo tutakapokuwa tumekosea tunaomba msamaha, na pale ambapo tutakapokuwa tumepata si kwa uwezo wetu, ni kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhir. Salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.